Uongozi wa wilaya ya Mbozi mkoani Mbeya umesitisha malipo kwa wakandarasi wawili waliopewa zabuni ya ujenzi wa barabara mbili wilayani humo baada ya kubainika kuwa barabara hizo zimejengwa chini ya kiwango. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbozi Eric Ambakisye amezitaja barabara hizo kuwa ni ile ya kutoka kijiji cha Ihanda hadi Chindi na barabara ya Vwawa hadi Igamba, na kuamuru wakandarasi hao kurudia tena ujenzi wa barabara hizo ambazo gharama yake ni zaidi ya shilingi milioni 230. Taarifa zaidi na Hosea Cheo kutoka Mbeya.
Mfuko wa barabara nchini ndio unaogharimia ujenzi wa barabara hizi muhimu za wananchi wa maeneo ya vijijini. Walengwa ambao ni wananchi hawajaridhishwa na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa barabara hizi kwa kiwango cha changarawe.
Tatizo la hii barabara imetengenezwa lakini bado haijaimarika. Kwa humu pembeni hicho kifusi kitakiwa kiwekwe sehemu zote, sio katikati tu. Utakapoweka katikati, mvua zinapoanza kunyesha itaanza kubomoa barabara, itabaki sawa na hakuna.
Kwa hiyo upande wa barabara bado ni mbovu, kwa sababu hata culvert hamna. Mvua zile zinaponyesha bado zinabomoa barabara, kwa sababu maji yanashindwa sehemu ya kupita.
Naona kwa wakandarasi waliopewa kazi hii wakiwa kama wenyeji wa hii barabara, walichokifanya ni uchakachuaji tu. Maana yake kwa wao kama wao, ingawa ni wamiliki wa kupita hii barabara na sisi pia. Kwanza hii barabara kwa eneo tulilonalo wameinyima upana.
Wajumbe wa kamati ya kudumu ya fedha, mipango na uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi wamelazimika kutembelea barabara hizi mbili, barabara ya Ihanda hadi Chindi inayojengwa na mkandarasi Kerry Company Limited na barabara ya Vwawa hadi Igamba inayojengwa na Msukwa General Enterprises.
Atakayemlipa mtu pesa ambaye amefanya kazi vibaya, maana yake hawajibiki. Hawajibiki kwa sababu hizi ni kanuni ambazo zipo kwamba mtu atalipa kulingana na kazi aliyoifanya.
Mhandisi aliniambia yule bwana bado hajalipwa, kumebakia kama shilingi milioni 80 ambayo hajalipwa yule bwana, na tumemwambia hatutamlipa mpaka arekebishe vizuri ile barabara.
Kutokana na hali hii, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi Eric Ambakisye Minga ametoa maamuzi ya kusitisha malipo kwa wakandarasi hawa.
Sasa kazi iliyobakia ni kubwa zaidi. Sasa hiyo tumesema na tumemwagiza mkurugenzi, hakuna kazi ambayo fedha zake italipwa kama haijakamilika. Na hili tutachukua hatua hata kwa walipaji wenyewe kama watalipa maeneo ambayo kazi haziko katika ubora unaostahili na viwango vinavyostahili.
Kandarasi nyingi ngazi ya halmashauri nchini zinadaiwa kukwamishwa na wahusika wa utoaji wa zabuni, jambo ambalo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi Edina Mwaigomole hajakubaliana nayo.
Kwa kuwa Ihanda Chindi kutokana na kiwango cha malipo amelipwa fedha kidogo sana. Kwa hiyo sehemu ya fedha bado tunazo sisi na nafasi ya kufanya marekebisho ipo. Na hali kadhalika kwa barabara ya Vwawa Igamba na yenyewe hivyo hivyo bado tuna fedha nyingi ambazo bado hatujamlipa. Lakini ndugu mtangazaji, utaratibu ni kwamba mkandarasi anapokamilisha barabara kuna pesa inaitwa retention money. Hela hii huwa inakamatwa na halmashauri mpaka tuone ile barabara iko katika hali nzuri kwa muda kadhaa.
Kutoka hapa Mbozi mkoani Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.